Ametenda mema, na Wayuda ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu. We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords. Oh, we celebrate Jesus is the King Oh Jesus, there is none like you. We exalt you, Jesus. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, great to adore you. Say, mighty man of war, man of war, Lion of Judah, we bow
Lord God, to prompt our spirit that we may be able, Lord, to understand your very oracle. You are faithful, you are mighty, we love you. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. And God is able unto God. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja kwa heshima. Na wewe umefika, wewe ni wa maana sana, unaenda mbali. Weka makofi kwa ajili ya shujaa hapo karibu na wewe. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie makofi mazuri. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana. Tuketi vizuri. Tuketi vizuri, tushiriki neno la Bwana pamoja. Luke chapter 9. Luke chapter 9. Verse 57. And it came to pass that as they went in the way, a certain man said unto them, Lord, I will follow you wherever you go. Jesus said unto him, Foxes have holes, and birds of air have nests, but Son of Man has not where to lay his head. Verse 59, and he said unto another, Follow me. But he said, Suffer me first to go and bury my father. Jesus said unto him, Let the dead bury their dead, but go thou and preach the kingdom of God. And another he said, Lord, I will follow you, but let me first go bid them welfare. Sorry. But let me first go bid them farewell, which are in the house, my house, the house at my house, the home at my house. And Jesus said unto him, No man having put his hands on the plow and looking back is fit for the kingdom of God. Then Mark chapter 10, verse 31. Mark chapter 10, verse 31. But many that are first shall be last, and the last first. Verse 32. And they were in the way going to the Jerusalem, and Jesus went before them, and they were amazed, and they followed, they were afraid. And he took again the 12 and began to tell them what things should happen unto him. Verse 33, saying, Behold, I go Jerusalem, and the Son of Man shall be delivered into the chief priests and into the scribes, and they shall condemn him to death, and shall deliver him to the Gentiles. Verse 34, and they shall mock him, they shall scourge him, and shall spit upon him, and shall kill him, and the third day he shall rise again. Verse 41, when the ten out of okay, verse 41. When the ten out of it, they began to be much displeased with James and John. Verse 42, and Jesus called unto him and said unto them, You know that they which are accounted to rule over the Gentiles exercise lordship over them, and their greatness and their great one exercise authority upon them. But 43, but so shall it not be among you. But whoever will be great among you shall be a minister. 44, whosoever shall be the chiefest shall be a servant of all.
For even the Son of Man came to be not to be ministered to, but to minister and to give his life as a ransom for many. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Tumekuwa tukiongelea kuhusu giving diligence, ma putting diligence to making diligent, making your call, putting diligence to make your call and election sure, ama making your calling and election sure, ama kubidika, kujitahidi ili uhakikishe wito wako na uteua umeimarika ama uimarishe. Na ningependa tuangalie maandiko kwamba kila wakati Mungu anatupea opportunity ama watu wanapewa opportunity tofauti, na ile ambayo ni opportunity kwangu, kwako si opportunity. Amen. Ile ambayo na kwangu nikisema nitasema this is a privilege, kwa mwingine itakuwa si privilege. Na kwa hivyo ni vizuri uone kile Bwana ameweka mbele yako na uweze kuishika vizuri. Maandiko inasema Bwana mmoja akamjia Yesu akamwambia hivi, akamwambia, tuko Luke chapter 9. And it came to pass as they went away, mtu mmoja akamjia akamwambia, Bwana, nitakufuata. Lakini huyo ambaye ametamani, Yesu akamwambia, mwana wa foxes have holes, akamwambia birds have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Kwa hivyo kwa njia nyingine amemuonyesha ile gharama ambayo atalipa kama atamfuata. Anamwambia ukinifuata, jua hakutakuwa na kitanda, jua hakutakuwa na mahali pa kulala, jua kuna gharama kubwa ambayo utahitaji kulipa. Na mimi nimekuja kukuambia hivi kwamba huyu bwana alipoambiwa hivyo ni kama aliacha kusema atamfuata. Ile matarajio alikuwa nayo pengine yalididimia na akaacha. Na mwingine maandiko yanasema baada ya kusema hivyo Yesu akaambia mwingine nifuate. Na alipomuita mwingine ambaye amepewa nafasi baada ya mwingine kufungiwa, akasema acha kwanza nikaende nikazike, niko na matanga. Na Yesu akamwambia achana na wafu wazike wafu. Na mwingine watatu pia opportunity yake nayo ikafika. Na maandiko inasema kwamba he said to another, follow me. He said, suffer me first to bury my father. Jesus said unto him, verse 61, and to another he said, Lord, I will follow you. Mwingine akamwambia, Bwana, nitakufuata. Watatu. Lakini nikubalie kwanza niende nisalimie watu na niwaage wale ambao wako kwa nyumba yangu, wa nyumba yangu wako kwa nyumba yangu. Na Yesu akamwambia hivi, yule ambaye anashika jembe ya kulima, acha nisome. Inasema Yesu akamwambia mtu yule mkono wake ukilima, mtu atiaye mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Akamwambia kama mtu analima, amewekeza mkono wake kulima, ameshika ile jembe ya kulima ile inavutwa na ng'ombe, afai kuangalia nyuma, anaangalia mahali anaenda. Na anasema yule ambaye anafanya hivyo afai kwa ufalme wa mbingu. Ni vizuri mpendwa ujue kwamba namba 1, Bwana amekuita na wito mkubwa, na amekuita akutende wema, akubariki, amekuita for glory and virtue. Na ukijua hivyo ujue pia kuna gharama ya kulipa, au tujaitwa tu bila gharama. Kuna gharama kubwa ambayo tunahitajika kulipa kama tutafikia wito wako. Angalia watu wote ambao Bwana aliwaita, walilipa gharama kubwa, wale ambao walifanyika kitu ya maana. Na kwa hivyo tusione kana kwamba utakuwa tofauti. Ni lazima tuwe tayari kulipa gharama. Lazima tuwe tayari kufanya majukumu ya kiroho. Lazima tuwe tayari kumwambia Bwana, niko tayari, nitie nguvu. Kwa maana kwa ufalme wa mbingu ama kwa ufalme wa Mungu, kile ambacho kitakutofautisha ni wewe mwenyewe. Ayayayaya. Kuna mahali pa Bwana kukuinua na kuna dimension yako. Maandiko inasema meditate on the word of the Lord. Kwa maana kupitia kuimeditate ama kupitia kuitafakari, wewe mwenyewe utafanya njia zako ziwe za kufana. Anaendelea kusema akisema, jitahidi ujionyeshe.
Kwa hivyo kuna dimension pia ya wewe kujitahidi kwa mambo yote. Hiyo ndio itakutofautisha na wale wengine wa kawaida. Wakati wengine wanalala na kuota ndoto, wewe uko kwa nyumba ya Bwana unamuita, mko tofauti. Wakati wengine wanajua ni kesha na anatafuta sababu ya kuepa, wewe tafuta sababu kwa nini huwezi ukalala. Hiyo ndio kujitahidi. Wakati wengine wanatafuta sababu ya kuchelewa kwa ibada, wewe tafuta sababu kwa nini urauke. Hiyo ndio itakutofautisha. Yesu akasema hivi in Mark chapter 10 verse 1 anasema, and many that are first shall be the last. Kuna watu ambao wanaonekana wako mbele, at one point watakuwa nyuma. Kuna wengine pengine wako na advantage, pengine walikutangulia, lakini ukijitahidi at one point utapata Bwana amekuweka mbele. Si hautakuwa tu mbele anyhow, kuna dimension ya wewe kujitahidi. Sikia hii nini, ukiangalia hapa neighboring, at one point hii ndio nyumba ilikuwa one of the best. Amen. Acha niweke vizuri. Hii ndio kanisa ambao ndio best kwa hii maeneo. Sema amen. But in few years time kutatokea ingine, hii kama itakuwa hii status itakuwa haifai, si ni kweli? Okay, acha nieleze vizuri. Wakati tulikuwa tunafungua ilikuwa inakaa somehow formless, lakini sasa hii kiangaliwe imekuwa better, si ni kweli? Na tuseme kwa mfano muda mchache ujao, Bwana atubariki, tujenge yetu itakuwa better kuliko hii. Why? Yule ambaye iko current sasa in near future itakuwa iko current, kwa maana mambo yamebadilika. Na kwa hivyo anasema yule ambaye ni wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Na kwa hivyo ni vizuri tujue nini ambacho kitasababisha wengine wakuwa wa mwisho na wakuwa wa kwanza. Na wewe ukitambua hivyo, uhakikishe kwa vyovyote vile wewe utakuwa wa mwisho. Amen. Na maandiko inaendelea kusema kwamba Yesu akaendelea kuongelesha, akawaambia tunaenda na haya yatanitendekea. Akaanza kuwaelezea kile ambacho wakienda Yerusalemu kitatendeka. Na ikawa ni mambo ya kutisha, ikawa ni mambo mengine ya kuogofya. Lakini katikati, sababu alikuwa anaongelelea vile anamalizia assignment na vile watu atapeanwa kwa mikono maadui na atakufa na atafufuka. Hii si injili njema wale ambao wamekuwa nao wakati wote, kuwaambia sikia, mimi niko karibu kuiaga, nitawaacha. Lakini akaendelea kuwapea full picture, akaendelea kuelezea jinsi itakuwa. Na maandiko inasema walipokuwa wanaelezewa hivyo, wawili wakamwambia, Bwana tukubalie utupee kile ambacho tutakuomba. James and John, Yohana na Yakobo, they were brothers, walikuwa ni mandugu. Na wakauliza niwafanyie nini? Ni swali nzuri sana haswa kwa mtu ambaye anaiaga dunia. Ndio swali aliuliza Elijah kwa Elisha. Na wakamwambia tukubalie tukae mkono wa kulia na mwingine wa kuume utakapodhihirishwa kwa ufalme. Na maandiko yananiambia kwamba wale wengine waliposikia ameomba hivyo wakaghadhabika, wakakasirika. Lakini acha nikwambie, Yesu akawaambia hivi, hiyo ni jambo ngumu. Akauliza, mtakunywa kikombe? Kwa lugha nyingine, mtalipa gharama ambayo nitalipa. Ile gharama ambayo niko kulipa, mtakuwa na uwezo. Long story short, ama kwa point direct, Yesu akawaambia kwa ufalme watu wanatamani kuinuka, kwa ufalme watu wanatamani kuinuliwa, lakini njia ambayo ni ya kuinuliwa ni kupitia kutumika, ni kupitia kulipa gharama. Mahali wengine wanashindwa, ukilipa gharama ndio itakuinua. Amen. Ile gharama wengine wanaonekana kwamba ni automatic, hiyo ndio inatofautishaga watu kwa ufalme wa mbingu. Haijalishi ni level gani, Mungu anaangalia faithfulness. Na akawaambia hivi, mumejua kwa kuona kwamba wale wengine wakubwa they exercise lordship, but in this kingdom the least shall be a servant. The chief, the chiefest, yule mkubwa kabisa atakuwa ni mtumishi wa wote. Na akawaambia, mimi ambaye mnaniona Kama unaona kama niko mkubwa, kama niko mkuu, kama niko na cheo, si kuja kutumikiwa, nilikuja nipeane nafsi yangu kama fidia kwa watu wote. Anawaambia nimekuja kulipa gharama ya juu zaidi, kwamba nitalipa na chochote mpaka maisha yangu nikayapeana, yaani nalipa gharama ambayo haiwezi kalipika na fedha. Yaani even to my life, the most precious thing. Unajua nikikuuliza the most precious thing in your kile ambacho uko nacho, wengine wanaweza angalia material, but your life, your soul. Na Yesu anawaambia hiyo nafsi yangu mimi, hata mimi yaani nimekuja kuipeana kama fidia. Hiyo ndio gharama. Na maandiko inasema baada ya kufanya hiyo the elevation, alipewa jina ambayo ukienda mbinguni utalipata, ukiwa hapa duniani ndio utapata, na ukienda beneath ambao ndio liko na uwezo juu ya majina yote. Acha nikuelezee jambo mpendwa. Watu wengi huwa wanakataa kufikia kile Bwana aliwaita wafikie, sababu gharama inakuwa nyingi along the way. Lakini vizuri hata ukiendelea umwambie Bwana, nipe nguvu na unisaidie, niko tayari kulipa gharama, niko tayari kupambana ili niweze. Sasa nielezee kitu vizuri. Ni sisi wale ambao tumeokoka huwa tunashindwa kulipa gharama rahisi. Ni sisi tunang'ang'ana wakati tunasema tunafunga na kuomba, mpendwa anang'ang'ana ama anatafuta njia. Wakati tunasema turauke morning glory, wapendwa wanang'ang'ana. Tukisema kesha ni wapi? Yaani Bwana ametupea all the systems of advantage, but tumekaa kama wale wa kusema acha kwanza turudi tuzike. Lakini nakuombea kuanzia leo Bwana atatusaidia, tutaamuka. Wale ambao hawana Mungu, wengine kwa hiyo nyumba, kwa hiyo anaenda mara tano. Anaenda kuomba mara tano. Anaanza saa 10 morning glory. Wakati amerauka kule kusema alakaba, mpendwa amelala na amejifunika blanketi. Wakati tunasema tunafunga wiki ya wengine wanafungisha mpaka watoto mwezi mzima. Hakuna mwenye analalamika, kwanza kila mtu anangojea kwa hamu na gamu. Lakini wale ambao wako na the real deal anapuuza. Wakati tunasema tunakesha, wengine hii mambo nayo imekuwa mazito. Lakini kama itakuwa inatoka kwa mioyo yetu, kama tutajua kile Bwana amewekeza ndani yetu na tuichochee kwa nguvu, ujue sichochee kwa niaba, nachochea kwa niaba yangu. Maandiko inasema guard your heart, not the heart of your neighbor. Yaani ile hatima Bwana amekuwekea ni wewe ujitahidi. Amen. Wakati wengine wanalemewa, distinct yourself. Jitofautishe. Umwambie Bwana mahali naenda nitafika. Sitakuwa mzembe, niwezeshe. Na ukianza kulipa hiyo gharama na kuashua, itakutofautisha kwa wengi. Mahali wengine unaonekana ufai somehow, Mungu atafanya njia na utaona Bwana akikuinua. Utaona Bwana akifungua milango ambayo si ya kawaida. Kile ambacho kinafanya watu wasikuwe wa kawaida ni mambo yale ambao wanafanya ambao ni extra, ambao si ya kawaida, si wale wengine wanafanya. Na kwa hivyo Yesu anaendelea kusema kwamba yule ambaye atakuwa mkubwa kwa ufalme kuna gharama atalipa. Kwa lugha nyingine, atajitahidi. Kulipa gharama ni kujitahidi. Kuna mambo ambayo ataachana nayo yale ya kawaida. Kuna kujitahidi. Mambo mengine ya kufanya hayana furaha ama hata fanye freestyle kwa comfort zone. Ni kwenda extra mile. Na hiyo ndio naomba Bwana atatusaidia kwamba tutakuwa tayari kwenda extra mile tumuone Bwana kwa maisha yetu. Kwamba utakuwa tayari kumwambia Bwana, hii si ya kuzama, hii biashara haiwezi kazi, hiki ambacho nafanya kitakuwa na mwangaza. Yaani, wajua mara nyingi wakati tunalipa gharama huwa kuna sauti nyingi za kutuambia, kutuonyesha the negative, ama kutuonyesha kwa nini, kukuonyesha kwa nini fulani amefeli, kwa kuonyesha kwa nini huyo. Lakini jua kile ambacho Kimenileta hapa na ufocus nacho. Jua Bwana alikuleta hapa Nyali West for assignment na ufocus na hiyo. Jua Bwana alikuita hapa kwa kusudi fulani na ukimbilie na hiyo. Zile zingine achana nao. Yule amelala achana na yeye aendelee kulala. Yule ambaye hajafahamu achana na wewe, kimbia na kile Bwana amekupea. Ukipewa kijiti ya relay, wale ambao wanakimbia asemangi jirani yangu ako mbali wapi, huwa anakimbia hata kama ndiye ako mbele, kana kwamba hatakangi kujua mwenzake. Hao ndio wale wana shida. Lakini mwingine apewa aanze kuangalia jirani yangu ako wapi, huyo atashindwa hata kama alikuwa shida. Na kwa hivyo ndio nakuchallenge na kutia nguvu wakati tunaendelea kumalizia mwaka, wakati tunaingia hata one explosion, wewe jitahidi. Nikwambie jambo, mara nyingi hata nikiwa siko hapa Mombasa, nikienda ikifika Friday, hata kama niko safari, kukesha huwa ni ngumu, yaani kulala ni ngumu. Nikienda tu ikifika tule masaa yangu ya kwa, hata kama niko wapi, hata kama nimechoka, sing'ang'ani. Nitang'ang'ana kusema nimechoka, nipumzike. Nitapumzika kwa hiyo kitanda, usingizi utakuja. Yaani nakuwa na morning glory ambayo iko programmed in the spirit, si ile ya kusema. Kwa sababu wakati umeanza kutali na unajua ukiamka hivyo kama ndio nimekuwa, utaomba tu, hata kama unasikia kuchoka utajitahidi, sababu hakuna usingizi hata ukaa hapo utaka. Na kwa hivyo nasema hivyo nikisemaje kwamba wakati ambao umejua ni kuna mahali unaenda, kuna kitu unafanya, utaifanya na consistency bila kuangalia wengine, bila kuangalia nani amekufeli. Ni kweli amekufeli pengine, ni kweli huyo hajafanya kile ulitarajia, lakini bado I pursue for my higher calling. Apostle anasema najitahidi kwamba I strive. Yeye anasema najikaza, nakasa mwendo. Unajua ameongelesha kanisa, makanisa tofauti. Ameongelesha kanisa ya Korintho, nitakuonyesha vile aliongelesha mambo mazuri sana. Wengine akawaombea neema, akawaambia may the grace. Wengine akawaambia kanisa wa Filipi, my God shall supply all your needs according to his riches in glory. Lakini baada ya kuombea hayo yote makanisa, akasema na mimi nakasa mwendo. Sasa si wa kanisa, ni yeye. Ameombea hii provision, ameombea hii neema, ameombea kila mmoja, ameombea ingine pale, that the eyes of the understanding may be enlightened. Na ndio maombi hata naomba kwamba macho ya kila mmoja wetu ya ufahamu itafunguka na tutaanza kuona the hope of glory, ule wa wito wetu, the hope of our calling. Unajua kuna hope, penda hiyo maandiko. There is hope of our calling. Kwa hivyo wito wetu si bure. Huu ambao tunaambiwa tujitahidi tuuthibitishe uimarike, si wa bure. There is hope in it. There are riches in glory. Kuna hidden rich, kuna a lot, everything that pertains life Bwana ameficha. Na ni sisi tutambue na tuone. Na kama tutaona ndio tutaweza kupokea. Na kwa hivyo apostle anasema jambo kwamba baada ya kutuonyesha all those things, anasema nakasa mwendo. Ukisikia mahali mtu anasema nakasa, kwa lugha nyingine anasema na yeye anajitahidi. Ili baada ya kuhubiria wengine, wajua hata mhubiri unaweza kuhubiria wengine lakini mtu akakosa. Kwa hivyo kila mtu anajitahidi, anajitahidi. Umwambie Bwana. Hii neno la Bwana inatupeanga standard moja. Inatupea the common denominator. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza sema huyo ni mhubiri. Tuko na common denominator ya neno la Bwana. Vile unaipokea ni vile mimi naipokea. Sikuhubiri na kuhubiria wewe mara moja na mimi mara mbili. Amen. Nikikwambia turauke Morning Glory, nakwambia mara moja. Nikikwambia tunatoa fungu, natoa mara moja na kwangu mara mbili, naisikia mara mbili. Na kwa hivyo sisi wote Bwana ametupea the same. Lakini vile mtu anaichukua, vile mtu anaibeba ndio inatutofautisha. Haleluya.
Na kwa hivyo mimi maombi yangu ni kwamba Bwana atatutia nguvu. Hata ukisikia ni kana kwamba unachoka, unamwambia Bwana, nipe nguvu, nisaidie, nijitahidi mpaka nimalize huu mwendo salama, mpaka nione neno lako likitimia, mpaka nione wito wangu umethibitika vile umeniita. Na hiyo ndio maombi Bwana atasikia na atakutendea, na utaona tofauti kwa maisha yako. Amen. Cha tuombe. Baba, nakushukuru, naomba neno lako likazae matunda kwa maisha yangu, kwa maisha ya kila mpendwa ambaye amesikia. Bwana, ukatusaidia tukajitahidi. Hatutajikwaa, hatutachoka, tutakuwa tayari kulipa gharama. Tuwezeshe Bwana ili tukafike hatima yetu, tukafanyike kile ambacho ulituumba tufanyike. Kutukuza na kuheshimu. Tangaza siku ya leo, katembee chini ya uvuli wa Mwenyezi kwa milango iliyofunguka. Kwa jina la Yesu Kristo tangaza kila nguvu zote za giza zimefungwa na zimeshindwa. Atangaza Bwana kwamba hakuna ambaye atazuilika kwa biashara, kwa kazi. Whatever belongs to us, we take it, Lord. Let be released to the hands of the saints. I give you glory, I give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa 991070 ndio paybill. Account ni 2A Nyali West. Account ni 2A Nyali West 99, paybill number 991070, account 2A Nyali West. Inua hiyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru, naomba ukabariki kila mmoja Bwana, hata wale wote wamekutolea ukawabariki na ukapanua mapato yao, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Haya majira ukatende mambo makuu Bwana, tukimalizia mwaka tukamalizie na muujiza, ukatendee kila mmoja, jina lako likatukuke. Tukuza na kuheshimu kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen and amen. Tolee Bwana.